All the issues.
Na wavuvi walioorodheshwa kunufaika na fedha za ridhaa kwenye awamu ya kwanza baada ya kuathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu wanatishia kuandamana. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya maji ya Bahari Hindi, Somo M. Somo, muda walioahidiwa na mamlaka ya bandari nchini KPA kupokea fidia hizo umekamilika na hawajapokea mgao wowote. Wavuvi hao wametoa makataa ya siku 21 kwa mamlaka ya bandari kutatua changamoto zinazozuia kutolewa kwa fedha hizo, la sivyo waandamane.
Na tuliweza wale watu wa 65% ambao ni watu wavuvi 4734, na tuliweza kusainisha agreement form wavuvi 3500 ambao wakili wake amemsainia, chairman wake amemsainia na yeye beneficiary amesainia. Na kulingana ile agreement ambayo tulisign ilikuwa imesema wazi kwamba mvuvi huyu akisha kusign agreement within 45 days atapata pesa yake kwa account. Kama nilivyosema sasa hii tunakaribia miezi miwili ambayo ni siku 60, mvuvi hajaweza kupata nini pesa yake. Kwa hivyo ndio tumepeana siku 21 kulingana na kisheria, kwa sababu mambo haya yako kotini, lazima tuende nao kisheria. Kwa hivyo ikiwa hatotusikiliza, kwa hivyo tuko na haki kama sisi wavuvi ama jamii ya Lamu kuingia barabarani kufanya maandamano, kwa sababu ni haki yetu kikatiba, ili kuonesha yule mtu ambaye hayuko Lamu aone ni dhuluma gani ambayo Lamu inafanyika kupitia miradi ya kiserikali ambayo inakuja Lamu, ambayo inaangamiza wenyeji wapi wa Lamu.
Nataka kujua tatizo liko wapi, kwa sababu ikiwa kuna watu ambao wako nje na sisi viongozi tumekubali kwa kidhati yako kuwa halitotendeka hili jambo, kila mtu aliyokuwa na haki ahakikishe amepata haki yake. Wajua tatizo lilioko, tumeambiwa kuna watu wako nje, na sisi viongozi tumeona ni kweli kwa tatizo la hapa na pale lako kwa mtu alidharau mwenyewe, alikuwa hana ID, pengine wakatolea hakuamini kama litakuwa, umeona walikosekana kweko, na sisi hatujakataa, tumekubali, tutahakikisha watu wote wanahusika wamepata benefit, lakini isiwe itakuwa hili jambo ni la kusimamishwa, na ikiwa wale wenye hitilafu wamekubali kurekebisha hitilafu yao.
So kwa hivyo ikiwa hatulipi, ni kuonyeshwa kama hizi pesa zetu sasa ndo zinaruka zinaenda kuliwa na watu wengine. Sisi saini zetu tumeweka na pesa hatupati. Kwa hivyo kuna utaratibu ambao sisi tunauona kama tunataka kudhulumiwa zaidi, kwa hizi pesa ndo zipotee kabisa.
Tusalie katika eneo la pwani ambapo katibu